Karibu ujifunze jinsi ya kuifanya simu yako iwe na muonekano tofauti tofauti pindi mtu atakapokupigia. Basi karibuni kwa ajili ya kufuatilia video hii mwanzo hadi mwisho ili uweze kuona jinsi gani utakavyoweza kuboresha simu yako iwe na muonekano mzuri pindi mtu atakapokupigia kwa style tofauti tofauti. Naomba usiskip video hii na nikuombe kwa wewe ambaye hujasubscribe uweze kusubscribe ili uweze kujifunza mwanzo hadi mwisho. Unachohitajika kufanya, uwe na data na uwashe data yako, kisha utaingia Play Store, utasearch application inayoitwa iCall Dial iOS Call Screen. Tutakwenda kuitafuta hiyo. Hakikisha iCall yako unayoipata au application yako unayoipata kwa chini iwe imetengenezwa na iAndroid App, iAndroid Apps Communication ambayo ni hii hapa. Kwa hiyo tutakachokwenda kuifanya, tuta install. Tutasubiri kwa dakika chache ikiwa ina install kama hivyo. Tutakwenda kuifungua. Tukishaenda kuifungua itakuwa na muonekano huo, itafunguka kama hivyo. Haya ni matangazo. Tutakwenda kuchagua lugha unayotumia. Mimi nimechagua Kiingereza. Kutakuwa na maelekezo mafupi ambayo itakupa wasifu wa application hii. Utakwenda kubonyeza kusogea mbele kama hivyo. Alafu tukishafika point hii ya mwisho kabisa, tutaskip kwa huku juu. Kwa hiyo hii ndio muonekano wa jinsi ya application yako. Kwa hiyo utakachokwenda kuifanya, tutaenda kwenye setting. Kwa hapa chini kuna vitufe kadhaa vya favorites, recent call na contact keypad. Tutakwenda kwenye setting. Haya ni matangazo tu machache, haina shida. Kwa hiyo ili tuweze kubadilisha muonekano wa mtu anapokupigia katika screen pale, ule muonekano, tutakwenda kutafuta kitu kinachoitwa call button style. Kuskip. Hivi hizi ndo jinsi ya style ya simu zako ambazo wewe utapenda uchague mojawapo ili mtu akikupigia iwe unatokea huo muonekano. Kwa hiyo hizi zote hizi ni style. Sasa utakachokwenda kukifanya hapa, tayari tumeshapewa style ya kwanza ya huku juu ambayo tunaona kabisa hii pattern imewekwa hapa ni style ya iPhone. Kwa hiyo ukitaka kubadilisha style nyingine, utakachokwenda kukifanya, utabonyeza kwenye kialama hiki chenye rangi ya gold ili uweze kupata ule muonekano. Kwa hiyo sisi tutakwenda kuchagua mfano style hii hapa hii. Tutakwenda kubonyeza hiki kialama cha gold. Alafu ili kupata itabidi tuangalie video ambayo ina sekunde 30.
Download for free Mobile Legends Bang Bang.
Baada ya sekunde 30 kuisha, tutakwenda kubonyeza kialama cha X, wala haina shida. Kwa hiyo kama hivi unaona kile kialama cha gold kimetoka, maana yake kwamba tunaruhusiwa sasa kuitumia hii style. Tutakwenda kubonyeza kwenye kitufe hiki cha kudownload kwa sekunde kadhaa itakuwa tayari. Ili kuitumia tutakwenda sasa kuibonyeza rasmi kwa mara ya tatu ili kukubaliana kuiweka hiyo style. Itakuwa inaonekana kama hivi, mtu akikupigia itakuwa inaonekana kama hivi. Baada ya kubonyeza ile pata, utaona kabisa kwamba tayari call button set successfully. Kama hivyo ile pata imehamia huku. Kwa hiyo imetoka huku juu imekuja kuhamia huku tulikoweka style yetu ya pili. Kwa hiyo ukitaka na style nyingine utakwenda kuangalia tangazo kwa sekunde 30 kisha utaiseti kama jinsi nilivyokuonesha. Hii ni application itakayoweza kuifanya simu yako kuwa na muonekano tofauti tofauti kwa vipindi tofauti tofauti Pindi mtu atakapokupigia kulingana na wewe jinsi utakavyoitaka. Kama utaseti hivyo jinsi nilivyokuelekeza na ukaona kwamba haijakubali, yani mtu akikupigia inatokea tu mfumo ule ule wa kwenye simu yako uliozoea, basi kwenye setting ya simu yako, alafu utaingia kwenye app management, alafu utaenda kwenye default apps. Ukishaenda kwenye default apps utaingia kwenye phone apps. Ukishaingia kwenye phone app utakuta ile system ya kawaida ya simu yako na system ya ile ya iCall screen. Kwa hiyo utakwenda kuiweka iCall screen kama hivi. Kwa hiyo baada ya hapo basi moja kwa moja mtu akikupigia atakuwa uwe simu yako itaonekana katika mfumo wa iCall screen tofauti na vile ulivyozoea. Hiyo nikusii tu nikukumbushe kusubscribe kwa wewe ambaye hujasubscribe channel ya Maarifa Technique kwa ajili ya kupata video nyingine nzuri na nyingi. Na kama una changamoto yoyote ya matumizi ya simu yako ya mkononi hasa hizi za Android, basi unaweza tukaacha comment yako, alafu na mimi tutaweza kuwasiliana na nitaweza kukusaidia kwa namna moja ama nyingine. Mimi nikusii tu kuwa na siku njema na usiache kufuatilia chaneli hii kwa ajili ya video nyingine nzuri na nyingi. Asante kwa sasa na kwaheri.